Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
TID, mmoja kati ya wanamuziki wa kitambo zaidi hapa kwetu Tanzania, but ni moja ya stili ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri na tunaweza tukawaheshimu kwa kozi zake na uwezo wake ambao amekuwa akiufanya kwenye industry ya Bongo Flava hapa kwetu Tanzania. Sasa inaonekana kuwa TID anaikashifu BASATA mara baada ya kusema kuwa anaona BASATA na watu wake hawana akili kabisa. Mbaya zaidi, anaenda kwa kusema kuwa BASATA ndio maana amekuwa akivunja vitu vyao, ikiwepo pia mabango ambao huwa wanatumia kwenye sehemu ya matangazo kwa ajili ya kufanya pia watu waweze kutambua eneo zima la BASATA. Kibaya zaidi ni mara baada ya kusema kuwa watu wote ambao wameitwa na BASATA wote ni madogo wa juzi tu. Kwa hiyo anaona kuwa BASATA hawana akili kwa kuwaita watu kama hao na sio kuwaita watu kama TID ambao ni marejendari kwenye mziki wa Bongo Flava na mziki wa aina zote hapa kwetu Tanzania. Maana baada ya watu kadhaa kuwa wanaitwa BASATA, nadhani huwa kuna ushauri na utaratibu ambao amekuwa akiuendea, lakini still TID hauoni huo. Diamond Platnumz, Richard Mavoko, Stamina, Roma, Gigmani na watu wengine wote ambao wameshawahi kuitwa kwenda BASATA, yeye anaona kana kwamba wote ni wasanii wajuzi tu, so haiwezekani wao wakaweza kuitwa kwenda kule bila yeye kuweza kuitwa na kwenda kule. Pia kingine kikubwa zaidi kutokana na kile ambacho alikuwa anakiongea ni kwamba hata wasanii wengine wote marejendari wa hapa kwetu TZ inabidi basi wale wote wao wameshaenda BASATA, kwa sababu ni sehemu ambayo inahitaji watu ambao ni marejendari kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Peter Harris, Peter, of course, that's my name. Sema kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, hakikisha tu umesubscribe na umeturn on notification, kisha kila ambacho nitakuwa nakiweka hewani 24/7 nitahakikisha kuwa kinakufikia hapo ulipo. Je, vipi kuhusiana na kila ambacho amekiongea TID? Twende ukacheki hii video kwa njia ya sauti kabisa, then utaniambia wewe nini ambacho unakifikiria. Asante. HAS BILLION hapa.
BASATA hawajawahi kunialika, wanaalika tu hao watoto wa juzi. Naona BASATA hata watumia akili. Ndio maana kuna siku nilivunja yale mabango. It was hurt. It's hurting me so bad. Nimehangaika kufanya kazi, kazi yangu imetembea. Mimi naona hamna BASATA. Mimi ninatakiwa ndio niwe BASATA. I am the BASATA. BASATA hawajawahi kunialika, wanaalika tu hao watoto wa juzi. Naona BASATA hata watumia akili. Ndio maana kuna siku nilivunja yale mabango. It was hurt. It's hurting me so bad. Nimehangaika kufanya kazi, kazi yangu imetembea. Mimi naona hamna BASATA. Mimi ninatakiwa ndio niwe BASATA. I am the BASATA.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.